Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Leo ninakuletea habari kuhusiana na kolabo mpya kati ya Diamond pamoja na Trey Songz. Trey Songz ambaye anatoka kule nchini Marekani, ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine ni anataka kutufanya kazi na Diamond Platnumz, na tayari inaonekana wapo katika mood na inasemekana kwamba Trey Songz bana ameweza kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kuna video kadha wa kadha zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakiwa kwenye studio wakiwa wanafanya kazi pamoja. Na kiukweli ukiachilia mbali na Trey Songz, pia kuna kazi nyingine na Fabolous. Fabolous ambaye ni msanii pia anayetokea kule nchini Marekani. Naye pia wapo au sio, wapo studio ambapo tunaona mambo yamekuwa ni moto. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, hapa nazungumzia kuhusiana na kolabo kati ya Trey Songz pamoja na Diamond Platnumz, ambapo hapo kuna kolabo mbili, kuna Fabolous pamoja na Trey Songz. Though wote walikuwa kwenye studio moja. Though pale tunaona kuna Sallam SK pale na watu kibao wakiwa wanakula bata, wakiwa wana shoot na vitu kama vile. Sasa mmoja akaja hapa na kutoa maoni yake akisema hii collab itatoka baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu collab hii ndio itakuja kutoka. Kumbuka Diamond ni msanii ambaye kwa sasa hivi inaonekana anaweza kufanya chochote, kwa sababu tukiangalia katika majukwaa, baadhi ya majukwaa ameshafanya show. Kwa hiyo inaonekana Trey Songz kufanya kazi na Diamond Platnumz, cha kwanza Trey Songz anataka kuchukua kijiji. Yeah, anataka kuchukua kijiji cha Diamond, ambapo tunaona katika jambo lolote ile ambalo tunaliona ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Trey Songz watabadilishana mashabiki. Diamond atachukua mashabiki wa Trey Songz na Trey Songz atachukua mashabiki wa Diamond Platnumz. Na hata ukiangalia katika rekodi za hivi karibuni, Diamond amefanya kazi sana na Wasauzi, au sio? Kwa hiyo ameaminika sana, na kiukweli hii inaongeza profile yake kufanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba ndio yeye ndio msanii ambaye Afrika ndiye anayeongoza kwa subscribers. Na hisi sub-Saharan countries, nchi ambazo hizo chini ya jangwa la Sahara, Diamond Platnumz ndiye anayeongoza kwa subscribers, lakini pia kwa viewers pia, kwa sababu ukiangalia ana Diamond Play Button ya YouTube, lakini pia ana viewers wa kutosha, anayeongoza kama sikosei katika statistics zangu ambazo nimezifanyia research. Kwa hiyo kuhusiana na Diamond kufanya kazi na Trey Songz haiwezi kutoka ndani ya miaka mitatu, kwa sababu tunaona ndo kwanza wamekutana, lakini pia hii inaonekana ya hivi karibuni, au sio? Na Diamond anakwenda kuwa na furaha sana kwa sababu ni kwa mara nyingine tena ameapproach na amekubalika, na kwa namna moja ama nyingine yuko kwenye lebo kubwa nchini Marekani na duniani ya Warner Music Entertainment, ambayo Diamond inasemekana kwamba amelipwa bilioni 13. Bilioni 13 ni sawa kama dola milioni 10 kama sikosei, kama dola milioni 5 of course, kwa ajili ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni kitu ambacho Diamond kitamwezesha kuweza kujitanua kimuziki barani Afrika pamoja na Ulaya, lakini pia hadi Marekani. Kwa kama kazi itakuwa kali, kumbuka wasanii wetu bana wana ndoto ya kuchukua Grammy. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Trey Songz yeye yuko vizuri, tukiangalia profile yake iko vizuri na wala sio mtu wa kubeza kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo tunaona Trey Songz yeye mwenyewe ameonekana kufurahia akiwa karibu na Diamond Platnumz, ambaye Trey Songz ana jumla ya followers milioni 14 katika ukurasa wake wa Instagram, lakini bado hajatagi hii kazi mpya ambayo Diamond anaonekana kuiposti kupitia peji zake tofauti tofauti, na kiukweli hii itakuwa ni kazi moja nzuri sana. Mmoja anasema mbona kama nimeona Dogorema, mwingine akasema babu kama masiala vile. Yani kama masiala jamani, hii sio masiala kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anatafuta sana connection na akishaipata connection anaifanyia kazi. Kumbuka amefanya kazi na wasanii wengi sana Afrika ambao katika kolabo zao wameweza kufanya kazi ambazo zikaenda mbali. Kwa mfano ukiangalia Yope Ni kazi ambayo Diamond imemwakilisha, imeweza kumfanya aweze kuimba katika majukwaa makubwa kama AFCON, katika ufunguzi wa kombe la mataifa Afrika, lakini pia kutumbuiza katika tuzo za wachezaji bora Afrika, au sio? Kwa hiyo tunaona ni msanii ambaye kiukweli Trey Songz hana mashaka naye kabisa kwamba labda atakuwa amemuokota msanii pengine kijijini. Hapana, ni msanii ambaye kiukweli ana profile kubwa. Msema oya wa Tanzania tuandae masikio, vumbi muda wote litaanza tibuka. Kwamba tuandae vumbi muda wowote, masikio, kwamba sasa hivi vumbi litakuja kutibuka, maana kama ngoma itakuja kutoka basi Diamond atakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Studio ina watu wengi hatari kweli, ukijipata kwamba mtu akiwa na pesa lazima watu waweze kujaa. Old school haina impact yote, ajirudi tena. Mkisema mkizima biti shauri zenu, kwamba yani mkizima biti shauri zenu, Diamond anapita na kijiji, au sio? Manake anazima biti alafu anaingia yeye sasa. Manake hii ni style mpya Diamond anapofanya kazi na msanii tofauti na yeye amekuwa na kawaida, kuna wakati anaimba msanii yule pale, akishapita wakizima biti anaingia Diamond. Akiingia sasa Diamond, manake ile inaongeza ladha kwamba sasa hivi anaingia mtu fulani. Kwa hiyo inamfanya watu wasikilize vizuri, lakini pia kuona uwezo wake jinsi ulivyo. Sasa hapa moto utawaka, ukizima biti mwanetu anawaua wote. Hapa kasomeka au sio? Hapo kasomeka sana. Kwa tunaona ukiachilia mbali na hiyo collab ambayo itakuja kutoka sasa hivi, tunaona kabisa kwamba itakuja kuleta impact kubwa sana katika muziki wa Diamond Platnumz. Lakini ikizungumzia collab yake pamoja na Fabolous ambaye kama sikosei ni ndugu yake Jay-Z, itakuwa ni bonge moja la hit song, kwa sababu inaonekana hawa wawili wote wamefanya nao kazi. Mmoja watoto wa 2000 hawamjui Fabolous ni nani. Huyu ni mkali wa Ready, nyimbo moja tu Ready, ukienda YouTube utaipata. Also mmoja kasema kwamba naomba wajichanganye wazime biti tu, naona unyama wa mnyama. Something being called by ila Masimba. Nimesema Harmonize mzee popote popo, eti majini yako tayari kupambana na Down ya Diamond. YouTube Harmonize ni laana. Mwamba anavyomjaza huyo Fabolous, hata kama alikuwa hana moyo wa kuifanya hiyo collab lazima ataikamia tu. Kama unajua kuna wakati mwingine unatamani kufanya kazi, unaona unafanya kazi tu ya kawaida, afu tunaona mwenzako anakamia, ah, mbona kata kunifunika? Sawa, uje bonge afu collab na Temba na Bepo, kwani amjifunze kwa Nigeria jamani, kila siku wanatoa masomo. People running into Rayvanny while you are running after them, that will not make you get gram because those musicians want gram than you. Kwamba yani Diamond anafanya kazi na wasanii, au sio? Watu wanamkimbilia Rayvanny ambapo wewe unakimbia ambapo hawawezi kupa Grammy yote kwa sababu wanamuziki unaofanya nao kazi wanataka Grammy kuliko wewe, au sio? Sina maneno mengi, asante sana kwa kusikiliza Mkubwa Media. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.